Za paja, tumtegemea anaweza akafanya lolote katika uwanja wa ugenini, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Yanga wamewasqueeze Mamelodi hapa nyumbani, wakienda kucheza kwa discipline hii hii, basi mimi naiona Yanga nusu finali.
Biko, wakati mpira unaendelea ilikuwa goal kick upande wa Yanga. Peter Shalulile akaenda kukonda mpira haraka haraka akaweka akamwekea Diarra aanze. Sio kawaida kuona tukio kama hili. Mara nyingi tumezoea kuona timu ngeni ikitamani muda uende na mechi imalizike kwa sare pasipo kupoteza. Hii ilikuwa ina maana gani? Unataka kumaliza kazi hapa hapa?
Ukiwaangalia Mamelodi wamekuwa wakishinda sana viwanja vya nje. Hii mechi yao ya sita wanacheza katika viwanja vya ugenini. Wameshinda mechi tatu, wametoa draw mbili, wamefungwa mechi moja. Kwa hiyo wana ile mentality, yani kocha wao amewatengeneza wasiogope viwanja vya ugenini. Umeona namna ambavyo uwanja umekuwa full house, lakini Mamelodi wamecheza kwa confidence, wamerelax na wamepata walichokipata. Lakini naendelea kusisitiza na matumaini makubwa, pengine mimi ndio Mtanzania pekee mwenye matumaini makubwa kwamba Yanga anaweza kaenda nusu finali.
Kwa namna ambavyo mashabiki wameingia bure ikawa kuna vurugu, una nini cha kushauri katika mpira wa Tanzania kwa hili tukio?
Niliongea hili, naliongea tena. Yanga waachane na mambo ya bure. Waamini kwamba wao ni klabu yenye mashabiki wengi katika taifa hili. Wasiweke mambo ya bure, watakuwa wanaua watu, watakuwa wanaumiza watu, wanawapa shida watu wa usalama. Yanga waachane na masuala ya bure, waachane na biashara ya bure. Hii mechi Mamelodi hajaja Tanzania kwa miaka 20. Ilikuwa ni mechi ambayo unaweza ukaitengenezea demand kubwa, ni mechi ambayo